Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati tulipokuwa tukiendelea na maombi, nikashuhudiwa Isaya 54 tangia mwanzo, na wakati tukiendelea na maombi nimejipata kwamba Roho Bwana amenipa msukumo na nikawa katika kusoma kitabu hiki. Nitaanza Isaya 54 kuanzia 1, inasema: Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, wewe usiyekuwa na uchungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, uvikaze vigingi vya hema yako. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutatahayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa. Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujana wako hutayakumbuka tena. Kwa sababu Muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia, wa dunia yote. Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atukwapo, asema Mungu wako. Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu. Maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea. Bwana Yesu asifiwe. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Wewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi. Nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba mhunzi avurutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kifungu tulichokuwa tumeelekezwa na mtumishi kilikuwa mstari wa 17. Lakini kuanzia mwanzo tunapata kwamba Isaya ametupa unabii ambao ulikuwa msingi wa maombi yetu ya leo kwa ujumla. Na Mungu amehakikisha kwamba katika kizazi hiki tangia mwanzo aliumba kifaa, alikuwa ametayarishia dhidi ya ulimwengu wa giza, ametayarishia dhidi ya mharibifu wetu, kwamba kuna ahadi ya kudumu kwamba tayari amekitayarisha kifaa na mwenye kumharibu yule atutesaye amewekwa tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu limetuambia kwamba tunastahili tupanue mahema, tunastahili kuwa na utayari wa kuongezeka, kupanuka, kwamba sisi si dhaifu, sisi hatuko katika uchache, hatuko katika umaskini. Nimefurahia sana kitabu hiki, nimefurahia sana unabii huu, na nikapata kwamba neno la Mungu limetuhakikishia kwamba sio katika ugonjwa, maana hatuko katika sehemu ya ugonjwa, sio katika sehemu ya udhaifu, maana hatuko katika sehemu ya udhaifu, sio katika sehemu ya kukosa watoto, maana tazama, neno la Mungu linatuambia kwamba hata wenye watoto walioolewa hawana watoto kuliko wale wasioolewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa hapa Mungu hakuwa ananena kwa misingi ya ufahamu wa kibinadamu, bali ya kiroho, kwamba sisi tunao uzao mkubwa machoni pake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi nikasikia kujengwa sana, nikasikia Mungu amenihakikishia misingi ya maombi yetu. Nikaona kwamba Mungu amenihakikishia Na kwa kipindi kile nikawa pia nimehakikishiwa na nikashuhudia kwamba Roho wa Bwana naye alikuwa ameshuka pamoja nasi. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Amen.